Naam, ahlani wa sahlani wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa JAI Online TV, ni kwambie karibu sana katika kipindi chetu bora kabisa, kipindi cha ukalimani wa lugha ya alama. Bila shaka tunawaalika wataalamu mbalimbali hapa ambao wamebobea katika ukalimani wa lugha ya alama. Lengo ni kupata elimu mbalimbali kuhusiana na lugha ya alama. Na leo katika kipindi chetu tupo naye mgeni wetu ambaye ni Mwanahisani Hassan Vuai. Yeye ni katibu wa JUALAZA wilaya ya Kusini Unguja. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea mada yetu ya leo ambayo ni watoto viziwi na lugha ya alama. Bila shaka katika mada hii utafahamu mambo mbalimbali kuhusiana na watoto viziwi pamoja na lugha ya alama. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, na kwa hakika nimkaribishe mgeni wetu siku ya leo aweze kujitambulisha, lakini pia tuanze kile ambacho tumekikusudia kwa siku ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwanahisani Hassan Vuai, ni katibu wa JUALAZA wilaya ya Kusini.
Bila shaka umemsikia, ni katibu wa JUALAZA wilaya ya Kusini. Karibu sana katibu.
Haya, asante.
Bila shaka siku ya leo tunazungumza kuhusiana na watoto viziwi na lugha ya alama. Lakini kabla ya kuendelea, kwanza tuweze kuangalia ama kuona ama kutufahamisha kuhusiana na lugha ya alama, lakini pia tuambie hawa watoto viziwi ni wapi.
Kwanza kabisa tukaanza kwa upande wa lugha ya alama. Lugha ya alama ni ile lugha ambayo uwasilishwaji wake hutumia baadhi ya viungo vya mwili, mfano mikono, paji la uso na mtikisiko wa mwili. Tukenda kwa upande wa watoto viziwi, watoto viziwi ni wale wote waliozaliwa wakiwa na ulemavu wa uziwi, ambao huo huwezi kuona tu kwa macho mpaka aidha umwite au umsemeshe, ndio utafahamu huyu ni kiziwi au sio kiziwi. Ni yule ambaye hajafikia umri wa miaka 18.
Kuna baadhi ya watu wanaweza labda kukusalimia, wakati mwingine kukuita mara kadhaa hivi, lakini pengine hujawaitikia. Wanasema huyu mtoto jeuri, huyu mtoto dharau, kumbe hawajui ndani yake.
Ndio, kiziwi huwezi kumtambua tu kwa macho hivi ukamwona kama ulemavu wa albino au ulemavu wa macho mpaka umuone kumbe yule mlemavu wa macho au yule mlemavu wa ngozi au tunamuita albino. Kiziwi ni ulemavu ambao yeye yupo ndani ya masikio.
Sasa tukiwa tunaangalia lugha ya alama na watoto viziwi, tuangalie kuna umuhimu gani kwa watoto viziwi kuhusiana na hii lugha ya alama, ama kujifunza lugha ya alama.
Umuhimu wa kujifunza lugha ya alama kwa watoto viziwi upo mkubwa, kwa sababu waweze kujitambua wao ni nani na wana haki gani katika jamii. Mfano, ukenda katika sehemu za hospitali, mtoto kiziwi hapo awali alikuwa anakosa haki zake muhimu za msingi. Mfano, ameenda katika sehemu ya daktari, mfano anaumwa na ugonjwa fulani. Daktari anaenda pale hamfahamu nini anazungumza, wala kiziwi hawezi kumfahamu daktari nini anazungumza. Lakini tuipongeze serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuona ipo haja ya kuwatafuta wataalamu mbalimbali kuwaweka katika vituo vya afya. Mfano wa vituo hivyo ni Mpendae, Raha Leo na wapi Chukwani, pamoja na hospitali ya wilaya Jitimai wapo wataalamu wa lugha ya alama.
Bila shaka katika jamii zetu kuna watoto wanazaliwa, wengine wanakuwa ni wazima kwa maana wanasikia vizuri, lakini kuna wengine wanazaliwa na hii hali ya kutokusikia. Sasa kuna baadhi ya wazazi wanakawia ama kuwachelewesha wale watoto kwenda kuwafundisha ile lugha ya alama. Labda ni nini hasa kinachowafanya wazazi kukawia? Ni uelewa wao wazazi ama kutokujua umuhimu wa lugha ya alama, au wanaona labda huyu mtoto ndio basi tena hawezi labda kushiriki ama katika jamii tena kushare na wenzake kila kitu?
Uelewa mdogo kwa wazazi. Mfano, utamkuta mzazi anasema huyo yupo tu hana lolote litalomsaidia mbeleni, mtu wenyewe hasikii. La, huyo ana haki zake anazozihitaji. Mfano kama hivyo tulivyozungumzia hapo mwanzo, haki ya kupata matibabu, vile vile ana haki yake ya msingi huyo ya kupata elimu. Kama hujampeleka kule akaenda kusoma lugha ya alama, hawezi kupata elimu, ataishia tu kujifunza lugha ya alama isiyo rasmi.
Bila shaka kama JUALAZA tayari wamefungua vituo mbalimbali vya kujifunza lugha ya alama. Nataka kujua pale mnapokea tu watu ambao wako vizuri, kwa maana wanasikia, wanaona na halikadhalika pia, au kuna na watoto ambao wana hii changamoto ya usikivu pia mnapokea pale?
Tunapokea watoto wa aina mbalimbali. Mfano, hivi majuzi tu JUALAZA kwa kushirikiana na ofisi ya Baraza la Watu Wenye Ulemavu waliweza kuwakabidhi vyeti watoto wenye ulemavu wa uziwi kule Kusini, ambayo sherehe hiyo ilifanyika Kizimkazi. Vile vile JUALAZA wanafundisha zile alama za nukta nundu kwa walemavu wasiosikia.
Unapotuambia alama za nukta nundu maana yake nini hapo? Umeshaniwacha.
Nukta nundu ni yale maandishi wanayotumia walemavu wa macho. Pia JUALAZA kwa kuona upo muhimu wa kujifunza walemavu wa macho ambao hawasikii, pia inafundisha lugha ya alama ya nukta nundu.
Yaani watu ambao wana ulemavu wa macho halafu pia hawasikii, hawa wanatumia lugha.
Ya alama ya nukta nundu.
Okay. Sasa katika kujifunza hii lugha ya alama hususan kwa hawa watoto viziwi, kuna changamoto gani ambazo wanapitia kiasi kwamba wengine wanachelewa, wengine unakuta katika jamii hajajifunza kabisa hii lugha ya alama?
Hii ni kutokana na wazazi, kwa sababu mtoto bila mzazi hawezi kwenda sehemu. Mfano, mtoto atakuwa na uhitaji ule wa kutaka naye ajifunze lugha ya alama au aende skuli ashirikiane vizuri na wenziwe, lakini mzazi utakuta unapoteza muda tu, unakaa unajifunza nini? Kama hivyo inakuja.
Labda ukiachana na changamoto hiyo, kuna changamoto nyingine kubwa ambayo inawakabili hawa kiasi kwamba wanakosa fursa ya kujifunza kama wenzao.
Ipo mfano kama hivi, hapo mwanzo ilikuwa inatolewa lugha ya alama mjini tu. Sasa hivi JUALAZA imefika hadi mashamba, sehemu mbalimbali inafundisha lugha ya alama, na hisi huu changamoto hizi kwa ya lugha ya alama kwa viziwi na hisi kama itaondoka.
Unadhani vituo ambavyo vipo Zanzibar na vimejikita zaidi katika kutoa lugha ya alama vinatosheleza?
Hasa jamii itapojikita na wao wasione kwa lugha ya alama ni ya watu wenye ulemavu wa uziwi peke yao, ni ya watu wote kwa ujumla, ambapo yo mlemavu wa uziwi hawezi kuzungumza na kiziwi mwingine pasi na kuwa na mtu wa kawaida ambaye anasikia.
Naam, labda tuangalie umbali wa masafa wa hivi vituo ambavyo vipo na wao wanatakiwa kwenda kujifunza, labda vipo karibu ama mazingira yako rafiki na wao.
Tunatafuta mazingira yaliokuwa ambayo haya mazingira haya ni rahisi kufika kwa kila mmoja. Tunatafuta senta ya sehemu, mfano kama kule Kusini darasa alipo Jambiani na Makunduchi, ambapo anatokea Michamvi, Paje, sijui Bwejuu, wote wanaweza kufika. Na huku Makunduchi anatokea Kizimkazi, Muyuni na sehemu nyingine zote anaweza kufika katika darasa hayo.
Hatua zipi zinachukuliwa kuhakikisha hawa watoto viziwi wanapata elimu bora kupitia hii lugha ya alama?
Hatua zinazochukuliwa, kwanza hiyo kuanzishwa kwa madarasa sehemu mbalimbali, kupeleka wakalimani baadhi ya sehemu, mfano kama hiyo mahospitalini, maskuli.
Tuiangalie jamii sasa kwa ujumla, kama jamii ina nafasi gani kuhakikisha inawapa nafasi hawa watoto kushiriki katika shughuli mbalimbali. Kwa mfano, unaweza kukuta katika jamii ama katika familia pengine kuna shughuli ya harusi, ama wakati mwingine madrasa kuna shughuli labda ya maulidi au mashindano ya Qur'ani, hawa watoto viziwi hawapati nafasi yoyote ile. Hata pengine katika familia harusi inafanyika, mtoto kiziwi anakuja kuona tu watu wamekusanyika, hajui nini kinaendelea.
Hii tunarudi pale pale, ni uelewa duni kuhusu lugha ya alama katika jamii zetu. Hivyo tunawashauri wazazi, wanajamii wote wajitokeze kwenda katika madarasa hayo yanayofundishwa lugha ya alama ili tuondoe huo ubaguzi unaotokea.
Tunawashauri wazazi waende ama wazazi wapeleke watoto wao kujifunza.
Yote mawili, wazazi waende na watoto pia vile vile waende kujifunza hiyo lugha ya alama. Mtoto atapojifunza lugha ya alama na mzazi unajifunza, akija nyumbani ampata mazoezi na anapata kuzungumza, likitokea hilo kama harusi, maulidi, hata vile vile walimu wa chuoni nao pia wanapaswa kujifunza lugha ya alama.
Naam, tuangalie sasa maendeleo endapo labda lugha ya alama itakuwepo shuleni, lakini pia madrasa huko, hawa watu ambao wana hii changamoto ya uziwi, maendeleo yatakuwaje?
Maendeleo kwa upande wa watoto viziwi ambapo itafikiwa mashuleni, kwanza tuipongeze serikali yetu kwa kuona upo muhimu kwa watoto viziwi kwa kuweka mtaala wa lugha ya alama katika masomo, mfano katika darasa la 3 wale ni watoto, vile vile darasa la 5. Na hisi hapa itapiga hatua zaidi.
Tuangalie wito sasa, wewe binafsi una wito gani kwa serikali katika kuliangalia hili suala la lugha ya alama, lakini pia kulitilia mkazo na kuhakikisha inakuwa mbali zaidi na watoto wanapata zile haki zao za msingi?
Wasiishie kwa upande wa serikali, wasiishie tu darasa la 5 au la 3, waendelee hadi mpaka huko mbele, mfano vyuo vikuu, darasa la form 4, la kwanza kule ambapo msingi unapoanza wa watoto. Vile vile katika jamii, ushauri wangu wajitokeze katika kujifunza lugha ya alama. Hii itawasaidia kuondoa ule unyanyasaji au udhalilishaji uliokuwepo katika jamii zetu.
Kiachana na serikali, tuje sasa tuiangalie jamii, wito wako katika jamii kuhakikisha wanakuwa bega kwa bega na watoto wao ambao wana hii changamoto ya uziwi, kuhakikisha basi wanawapeleka watoto wao shuleni, vioni ama katika hizo vituo ambavyo vimefunguliwa kujifunza lugha ya alama.
Wasiwaachie tu watoto wao pekee ndio wajifunze lugha ya alama, au kama ana kaka, dada, hata we mama au baba unaweza ukajifunza lugha ya alama. Hivyo wajitokeze kwa wingi kujifunza lugha ya alama.
Sasa tuangalie sasa JUALAZA kwa ujumla ina mchango gani katika kukuza hii lugha ya alama?
JUALAZA kwa ujumla ina mchango mkubwa katika kukuza lugha ya alama kwa kuanzisha madarasa mbalimbali ikiwemo mjini hata kule vijijini imefika. Hivi karibuni tu katika sherehe za siku ya wakalimani Zanzibar, sherehe ambazo zitaenda kufanyika Bumbwini tarehe 18 mwezi wa 11. Hii ni tosha ya juhudi ya JUALAZA kuwa inafika sehemu mbalimbali katika Zanzibar yetu.
Na tukimalizia malizia huku tuangalie sasa, kila tukienda mbele elimu inatolewa bila shaka sehemu mbalimbali kuhusiana na watu kuona umuhimu wa kujifunza lugha ya alama. Labda kila kadri siku zikienda, orodha ama idadi ya watu kujifunza lugha ya alama hususan hawa watoto viziwi ambao tunawazungumza leo inaongezeka au inazidi kushuka?
Alhamdulillah, kwa upande huo inaongezeka na imeondoa ule unyanyasaji uliokuwepo hapo mwanzo, ambapo mtoto kiziwi anaweza kwenda sehemu akadharaulika, akaonekana kama hafai katika jamii. Sasa hivi alhamdulillah hiyo imeondoka.
Na kwenye baadhi ya jamii kulikuwa kuna majina wakati mwingine wanaitwa labda majina yale kiuhalisia yanawaweka hawa katika hali gani endapo tutawaita?
Inaweka katika hali ngumu kwa sababu ye hajapenda azaliwe vile au hajapenda awe vile. Inawapasa tu anaitwa, lakini yapo majina rasmi na ambayo yanafaa kuitwa watu wenye ulemavu.
Naam, bila shaka mtazamaji wa Jai Online TV, siku ya leo nipo na katibu wa JUALAZA wilaya ya Kusini. Tunazungumza hapa kuhusiana na watoto viziwi na lugha ya alama. Bila shaka umefahamu vitu vingi kuhusiana na watoto viziwi na lugha ya alama. Labda katibu, una chochote kile cha kuongezea ama kumalizia?
Cha kuongezea ni waombe wakazi wote wa wilaya Kaskazini zote mbili, Kaskazini A na B, wajitokeze kwa wingi katika madarasa hayo yatayofundishwa ya lugha ya alama ili kuondoa huo udhalimu uliokuwepo katika jamii ya kuwadharau watoto viziwi.
Naona hapa zaidi umegogoteza wilaya ya Kusini,
Kaskazini na Kusini.
Kaskazini pamoja okay, na Kusini nilisikia labda Kaskazini A na B.
Yeah. Hii ni kwa sababu mjini tu ndo tunaona watoto viziwi wanahangaika kule, wapo mpaka vipo mpaka vituo vya watoto viziwi. Kwa hiyo nawashauri wazazi, walezi na wao waunde kamati, mfano ya huko mashamba waunde kamati ya watoto viziwi. Wao wanaenda pale wanapata elimu, watafute wataalamu wa watoto viziwi waende na wazazi wao wajifundishe lugha ya alama.
Wao wazazi ndio waunde hiyo kamati.
Yeah, watafute wazazi, watafute watu ambao mashuhuri kwa upande wa watu wenye ulemavu.
Nilitamani kusikia labda JUALAZA tayari imefika huko.
Yeah, JUALAZA tayari ipo na tunawakaribisha.
Sasa kwa nini waandae kamati au wawalete tu moja kwa moja katika kituo cha JUALAZA ili kuendelea na mafunzo?
Jualaza ipo kaskazini, ndo andae kamati ili wawalete huko watoto viziwi katika hiyo Jualaza.
Sasa kamati haipo, lakini mimi nina mtoto kiziwi nataka kumleta. Ni lazima nisubiri labda kamati mpaka tuandae au mwenyewe tunaweza kumleta?
Mwenyewe tu unaweza kumleta tena baadaye, wewe mzazi utapitia kwa kushirikiana na Jualaza, mtaandaa kamati ya watoto viziwi.
Nikushukuru sana Mwana Hisani Hassan Vuai ambaye ni katibu wa Jualaza wilaya ya Kusini. Bila shaka tumezungumza vya kutosha hapa na kuifafanua mada yetu ya leo ambayo ni viziwi pamoja na lugha ya alama, ama watoto viziwi na lugha ya alama. Wewe kama mzazi ama mlezi ambaye unaishi ama unakaa na mtoto ambaye ana hii changamoto ya usikivu, kwa maana hasikii, ni kiziwi, basi unao nafasi kubwa ya kumpeleka kituo cha karibu ili kuweza kwenda kupata hayo mafunzo ya kujifunza lugha ya alama. Lakini hata wewe mzazi pia unayo nafasi ya kwenda kujifunza ili ukaweza kuwasiliana vizuri na mtoto wako. Nikushukuru sana kwa kutufuatilia kutoka pale mwanzo wa kipindi chetu hadi tunaishia namna hii. Lakini washukuru pia wapiga picha wangu ambaye ni Nura Salum pamoja na Khairat Nasoro, sambamba na mwongozaji wetu kwa siku ya leo ni Hadija Haji. Mimi langu jina ambaye nimekuongozea kipindi hiki naitwa Masudi bin Ali. Nikwambie karibu na endelea kutufuatilia katika vipindi vinavyofuata. Hii ni Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.